Diamond Platnumz ametangaza kwamba hatotumbuiza katika tamasha la Afro Fest ambalo alikuwa amepangwa kuperform usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili, ambapo show yenyewe ilikuwa inafanyika huko Berlin nchini Ujerumani. Tayari ishafika kule na amewasili Ijumaa, lakini kupitia Insta story usiku mida kama ya saa 4 dakika kama 20 hivi aliweka ile tangazo na kuandika, attention mashabiki wa Diamond Platnumz, tunasikitika kuwajulisha kwamba sitaweza kutumbuiza katika event ya Afro Fest Berlin kwa sababu promoter ameshindwa kutimiza majukumu yake. Tunaelewa kwamba hii inaweza kuwa ni habari ambayo inasikitisha mama ya kuangusheni, na tunaomba radhi kwa usumbufu ambao umesababishwa. Tunafanya kazi pamoja na promoter kuhakikisha kwamba issue hii inasuluhishwa mapema iwezekanavyo. Asanteni sana kwa uelewa wenu. Kwa hiyo ndio hivyo, Diamond Platnumz pamoja na kwamba alikuwa shawasili Berlin kwa ajili ya kutumbuiza, na unakumbuka juzi alifanya interview na JJ akiwa Berlin, yeye akiwa hapa Dar, na akasisitiza sana watu wanunue ticket waje umuone, na kwamba anaweza akatumbuiza hata nyimbo mpya. Alipromote hiyo show, lakini ndio hivyo, kwa kile ambacho amekieleza hapa kwamba promoter hajatimiza wajibu wake, basi hataweza kutumbuiza. Na ifahamike kwamba mwaka jana kulikuwa kuna show nyingine ya Berlin ambayo ilipewa jina Afrobeat Meets Berlin, yenyewe vile vile iliahirishwa. Promoter wao ndio ambao walitangaza kuahirisha tamasha hilo. Kwa hiyo ni mara ya pili tamasha ambalo Diamond Platnumz la huko Berlin alikuwa atumbuize ameshindwa kufanya hivyo. Ili la kwanza lilikuwa promoter mwenyewe, lakini hili la pili ni yeye mwenyewe ameamua kutotumbuiza kwa sababu promoter ameshindwa kukamilisha mambo kadhaa ambayo hatujui ni yepi mpaka iwe hivyo. Kwa hiyo mashabiki wa Diamond ambao walikuwa na hamu ya kumuona live stagini, ndio hivyo, hawataweza kumuona katika tamasha hilo la Afrofest 2023.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.